Sasa hivi mji umekuwa moto bana. Watu wameona yale mapenzi ambayo zamani watu wakawa wameyapotezea, sasa hivi kama yanarudi hivi. Dada yetu bwana, mama yake na Paula. Tumeona kuna mazingira ambayo yanaendelea ya ndoa na vitu vinginevyo. Watu wanazungumza tofauti sana ya mahusiano, kwamba huenda pia yanaharibu pia hata chemistry ya Paula. Tuizungumze hii kwako. Ile harusi ya Paula ulivyoipata kwa mara ya kwanza, uliona hii ni ndoa kweli au kuna kitu kinaendelea?
Jamani, waacheni. Kwa sababu gani? Ile ni project. Ni project. Na mimi sio msemaji wa ile project. Project ziheshimiwe. Yeah, ni project, unanielewa? Ikiwa ndoa sio project. Lakini kama ni project basi ujue sio ndoa. Ile ni project maalum na mimi sio msemaji wa ile project. Yeah, lakini hivyo
Lakini kuna watu wameenda kwenye ile ile project, wameenda wametoa maneno mengi mabaya, akiwemo hata Mwijaku. Wamezungumza mimi kama ile ni ndoa nigeuze kuwa nguruwe.
hawajui kama kweli sio ndoa. Kwa hiyo hawezi kugeuzwa nguruwe. Sio ndoa kweli. Kwa hiyo tuwaache. Unajua Kajala ana akili zake timamu. Japo kufanya vile kwa mtoto sio vizuri pia. Mpeni time. Ni vile pia mtoto mwenyewe naye pia ni mtu wa sanaa. Kwa hiyo kuna wakati unaona ni sawa. So tuwape time, wataseti mambo yao na Mungu atamjalia mtoto wetu Paula akiwa age fulani, ataolewa kweli. Yes.
Sasa kuna penzi jipya pia limerudi. Tunamfahamu mzee wetu Quick Rocka pale switch ya baba, tunaona kama mama amerudi tena pale. Sasa tunataka kujua kwa dokta hii imekaaje?
Jamani, walikuwa production tu bwana. Kajala sasa hivi anamlea mtoto wake tu Paula. Hataki hata kusikia mahusiano, anamlea mtoto wake Paula. And Mungu akipenda, wanaongeza biashara yao nyingine kubwa kabisa. Yeah, kwa hiyo tuwape time, tuwasapoti, tuendelee kusapotiana pia. That's it.
Kwa hiyo dokta, unanihakikishia kwamba ile ni project tu, hakuna kitu chochote baina yake na Quick Rocka?
Ile ni production kule yeye na Quick Rocka. Mambo ya kazini huko alikuwa production. Yes.
Sawa. Hii hali ya watu kushuka kiuchumi, wasanii wetu wa Bongo imekuwa hizi kelele mara nyingi zinatokea sana. Mtu unamkuta yuko kwenye top pale, unajua kabisa huyu bwana akosi kabisa kiasi cha pesa cha kumtosheleza kwenye maisha yake. Lakini inafika time wanasema mahusiano yanaleta nguvu na mahusiano pia yanapoteza. Watu wanalalamika sana kwamba kwa nini wasanii wetu wanashindwa kujijenga na kujiendeleza. Tunaona Harmonize ameenda public kabisa na kuandika kwamba nimeishiwa kifedha.
Ameishiwaje mtu juzi tu alikuwa analingishia marenji jamani.
Ameishiwa.
Harmonize. Juzi tu analingishia marenji jamani. Mi nadhani kama ana mgogoro wote na WCB Wasafi, being smart angetuma wawakilishi wake wakaenda kukutana na watu wa Wasafi na habari tukapewa sisi waandishi wa habari, tupo tena tuko macho tujue nini kinaendelea. Lakini habari za yeye mwenyewe Harmonize anaongea tu, anaongea tu, akimaliza kukoa anaongea. It's unprofessional. It's unprofessional kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa, tunamheshimu, mdogo wetu. Kwa hiyo kuona kila siku analalamika alalamika, ina maana kwa umri ule hawezi kutatua matatizo yake. Tangu atoke WCB leo mwaka wangapi? Kwa hiyo inabidi asort mambo yake na sio kutupigia kelele. Yeah, tunamuona mwenzie Sara amekuja tu anakimbilia mahakamani. Kahangaika na mahakama mpaka amemaliza jambo lake. Wanagawana mali sasa hivi na Harmonize. Kwa hiyo na yeye angeenda straight to the point. Unajua kuongea ongea sana hii kunafanya jambo lenyewe hata liishe nguvu kama ni kweli.
Lakini tumeona upande wa pili WCB Diamond hajajibu chochote kile.
Hawezi. Hawezi. Lazima uwe professional. Una jambo la kisheria linahitajika, unalifanya kisheria na taratibu zake kiofisi. Lazima Harmonize ajijengee brand nzuri. Watu waone kabisa mambo ya kiofisi yanaenda kiofisi, mambo ya entertainment yanakuja ki-entertainment. Hivyo.
Kwa hiyo hizi taratibu ambazo ndugu yetu anazichukua ki professional anajiharibia.
Anajaribia tena, unaweza hata wakatoka Wasafi wakamshtaki. Ni hivyo, Diamond sio mtu wa mambo hayo sana, lakini anaweza akafanya hata Wasafi wakatoka wakamshtaki. Kwa sababu kutwa kucha, no, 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 no. He is a man. Anatakiwa atafutue matatizo yake, hawezi atafute washauri. Kwa namna yoyote ile. Haiwezekani mtoto wa kiume tena wa Kitanzania unayekula ugali na dona, dagaa, nyama, nini, juisi, unalalamika mtandaoni masaa 24. Tafadhali. Kana amekwama mahali aseme, tumwambie, tumsaidie, sisi tupo. Sisi ndio wazalendo wenyewe jamani.
Wazalendo wenyewe kina Maimartha bwana. Dokta, okay, dokta bwana, kuna penzi ambalo lina misukosuko sana sasa hivi baina ya wazazi, tunaona pia wakiweza kwenda hadi kwenye vyombo vya habari kumzunga Patrick na Niffer. Ukiwa kama dokta, ili penzi unavyoliangalia, shida ni familia au wenyewe vijana bado hawajatulia?
Vijana wametulia, ila tu katika maisha unajua kuna girlfriend wa sasa hivi na ex girlfriend, vitu viwili tofauti, wa zamani na wa sasa. Ile ndio inachanganya. Kwa namna hiyo, ungetumika utaratibu mzuri tu, haswa kwa wanawake. Kama kuna mtu kati ya Niffer na Raisa anajijua yeye alikuwa ni ex wa yule kijana, apige kimya. Not alikuwa yeye anajijua ni ex wa yule kijana, apige kimya, aachie nafasi mwingine aendelee. Yes. Lakini kama yeye mwenyewe kijana anaingia hapa natoka, anaingia hapa natoka, inaweza ikaleta mtafaruku zaidi. Yeah. Na hii inatufundisha wadogo zetu wa kiume, mtulie, jitahidini muwe na mahusiano na mwanamke mmoja. Kuna mambo mengi sana unaepuka, mengi mno. Sisemi kama Patrick ana mahusiano na wale wote wawili, hapana, lakini natoa tahadhari, vijana tulieni. Na mwisho wa siku mkicheza sana mtawasumbua wazazi, mkicheza sana mtasumbua ndugu, alafu mtaleta mtafaruku kwenye jamii ambao hauna maana. Kwa hiyo cha msingi ni kutulia, tafuta mpenzi wako mmoja, maisha yanaenda. Ukishakuwa mtu maarufu, kuna vitu lazima ujiongeze. Yaani kufurahi mahusiano ukiwa na wanaume wawili au watatu ni ngumu sana ukiwa maarufu. So you better choose one, ukimaliza acha kabisa, nenda tafuta mwingine. Hivyo.
Ushauri wa dokta nadhani vijana kama hata mimi pia nimeuelewa na umeniingia vizuri. Tuchague mmoja jamani. Haya mambo ya kurukaruka sio mazuri sana. Okay, ushauri wako sasa, kwa sababu jana tuliongea na mmoja wa ICU alizungumza kwamba yeye pia anatamani kuona hizi vurugumai zikiendelea, kwa sababu ndo mnapata kupata na nyinyi vitu vikubwa pale ofisini kwenu.
Ndio.
Kwa hiyo kwako imekaaje? Unaendelea kuwaombea wa vijana waendelee kupata purukushani kama hizi?
Nikitambua kwamba mwanzo wa stori hii umeanzia kwetu sisi ICU kwa madaktari wenzangu. Mimi kama mwanamke, kama mama, natamani kuona wanamaliza hizi tofauti zao, wanatulia, wanakuwa watulivu. Yes, kwa sababu mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanamke una majukumu mangapi? Mwanamke kuna wanaume wangapi? Wenye vipato na wasiokuwa na vipato. Yule mtoto wa watu mdogo tu jamani, watakuja kumpa pressure mama yake. Yule mtoto wa watu mdogo sana, yule kijana ni mdogo sana. Wangeacha tu malumbano, waache kila mtu aendelee na maisha yake. Yes.
Okay, kwanza kwangu mi the best kipindi bora kabisa ni ICU na kinanifunza mambo mengi sana na pia kinaelimisha. Lakini watu wengi wanajiuliza, na nadhani nitaka nikuulize toka awali kwamba Mai, kuna changamoto zipi ambazo unakutana nazo pindi unapofikisha jambo la ukweli? Kwa sababu kwenye kipindi chenu kuna vitu mnavieleza mtu vinamtouch kabisa na mwingine anachukia. Mara ngapi umekutana na shida pindi unapofanya kipindi chako na ile shida inakuwa attacked moja kwa moja?
Kwa shida tunakutana nazo mara nyingi, lakini sisi mioyo yetu tayari ishakuwa migumu.
Ishakuwa migumu, tunajua kilichotuleta pale, tunachokifanya na tutakachotarajia kukifanya. Ila challenge nyingi sana. Tushawahi kwenda polisi sisi, tushawahi kuitwa, tushawahi kuletewa mabarua ya wanasheria, lakini sisi wenyewe hatufanyi kazi mbofu mbofu. Sisi tunapata ethics zote. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanagonga mwamba. Sisi sio watu wa mchezo mchezo. Sisi watu hatari. Sisi saa nyingine tukikaa weekend tunaanza kupitia kabisa zile ethics zetu za uandishi wa habari. Sisi kila siku tunasoma, kila siku tunatafuta haki za Watanzania, kila siku tunauliza hapa ikiwa hivi nini inachotakiwa, hapa ikiwa hivi, na udadisi unaweza kwa kufanya ukawa na uhuru na kazi yako. Yes. Na hicho ndio tunachofanya sisi. Yes.
Kweli katika professional yote unayofanya lazima uifanye more than ili iweze kukupatia kitu kizuri.
Yes, ndio.